Mimi ndo nachokukubalia hapo. Yaani ukiweka neno kidonge moyo wangu kwatu. Sasa manake kitendo umeweka neno kidonge ndo umezidi kunipa mzuka wa kutoa dawa hapa.
Wa kutoa dawa.
Watainywa lakini chungu.
Lakini chungu.
Ila watapona.
Wala watapona.
Yani Wapone.
Na ndio lengo kubwa la kidonge. Wapone.
Yani watainywa ile mnolela, ila mwisho wa siku inawasaidia. Si unaona tangu zamani ndo nilikuwa nawaambia hamna kocha humu.
Nakumbuka.
Huyu msimamizi wetu wa mazoezi, huyu atawafelisha huyu mpaka sasa amepigwa na Simba, amedraw jana pila bovu, ndo basi aondoke. Ule kitambo mimi niliwaambia huyu hamna mwalimu.
Lakini sasa turuje hapa kwenye wao sasa kumtimua. Mimi niliona hype imeanza kwa mashabiki. Ni mpango wa viongozi kufanya hivi ama ni mashabiki kweli ndio wameshinikiza hichi kitu kikatokea?
Hamna, ule unavyoonekana ule mpango wa viongozi. Alafu kwa haraka haraka ukiangalia mwanangu mwenyewe Godi Yanga, kijana wangu mdogo wangu Kevo, akina Baraka Yanga, akina Sekeli sijui wale wote walikuwa kama wanatiatia chumvi tu. Yani ila yule alishafukuzwa kazi mapema tu inaonekana. Kwa sababu yani wewe fikiria muda mchache baada ya mechi kuisha barua ishachapwa na nini, kocha akafukuzwa. Ile barua Yanga walikuwa wanatembea nayo ile. Barua ya kumfukuza Pedro. Mimi Lama nakupa hii. Breaking news hapa inatoka. Yule alifukuzwa kazi mechi ya Zanzibar.
Mechi ya dabi ile Yanga akapoteza.
Dabi aliyofungwa Yanga ndo Pedro alipofukuzwa kazi. Pale tu ameona ni shai, tukimfukuzia hapa Simba watatamba.
Kwamba wamemfukuza kocha kwa sababu tumewafunga.
Yani Simba sisi ndio tumemfukuzisha kocha wao, kwa wako na hii tunyuti nayo kwanza.
Wakatulia nayo.
Tusubiri kidogo mchezo hapo wa kufichia aibu. Kwa sababu mchezo wa kufungwa, mchezo wa sare wote hawajamtimua kumtimua kwenye mechi walioshinda. Kwa hiyo yule Pedro alifukuzwa tangu mechi ya Amani, Milondo nawaambia. Awali akina Sekeli na no akina ndugu zangu akina Godi Yanga, akina sijui Baraka, sijui wale Kevo. Wale wote wale sisi tunajua michezo bwana nchi. Wale ni wametumwa tu tieni tieni kidogo nini ili tuchomoe barua yetu.
Kwamba isionekane kama uongozi ndio umefanya hivyo, ni shinikizo la wanachama.
Ndugu yangu Godi anakuambiaje Godi Yanga? Mimi yule kocha nikikutana naye popote nitampa mbao yule. Godi we nini bwana? Sisi tunajua bwana michezo yenu ya Afrika.
Tunakijua.
Wale nendeni mkaseme ili kaipo wapi tukitoa hii barua ionekane wale hamkumtaka huyu.
Sasa lakini ukiwasikiliza pia vizuri inavyoonekana kama Pedro alikuwa ni kocha ambaye wenyewe wanatumia kauli ni kiburi wao wenyewe, lakini ukija kutafsiri kwenye lugha nzuri ni kwamba ana misimamo kwa inavyoonekana kwamba akipanga kitu chake kiwe hivi ndio hivi. Sasa ni kama kuna namna fulani alikuwa anampangia. Kumbuka pia walimletea pale Abdulhamid nani anaitwa Mwalin, walimpangia, I mean walimletea tena pale. Kwa hivyo ikawa wakuta akipanga kikosi hivi Mwamba anasema bwana kuna wa kwangu huyu hapa tumweke. Yeye hataki. Vitu kama hivyo vinapelekea kwamba unaanza mechi ikiwa ngumu akimuingiza yule wa Milod anaonekana mechi timu inabadilika.
Sifa ya kwanza ya kocha, hata unavyoenda kusoma kocha, cha kwanza unaambiwa lazima ujiamini. Lazima usimamie kile unachokiamini. Sasa kocha yoyote ambaye atapangiwa atateteleka, huyo hafai kuwa kocha wa mpira. Kwa hiyo hata sisi, mimi nilishawahi kusema, yani haiwezekani matatizo ya Pedro umlete Mwalin ndio ayasovu. Yani hiyo haiwezekani. Otherwise kuna mawili, atomsikiliza au atagombana. Ndio kilichokuwa kinatakiwa, na mimi nilishasema na ndo marudio. Yani haiwezekani kama unaona tatizo liko kwa kocha mkuu afu unamletea msaidizi ndo asovu. Hakuna. Sasa yule msaidizi akisovu yule mkuu, kuna haja gani ya kuwa kocha mkuu? Hata ule mkuu yeye atajisikia jana, atajiona mimi hapa kazi yote anaifanya mimi kama boya tu hapa fedhea.
Anaona hizi fedhea
Umeelewa? Kwa hiyo ile kiko kitu kilikuwa hakiwezekani abadani walichokifanya Yanga.
Kwa hiyo ni kwamba ile tiketi ya kuwaletewa pale Mwalin ilikuwa ni tiketi pia moja kwa moja kwamba safari
Ile ya kumuondoa tu yule Pedro Yanga walikuwa wamnyoe tangu ile draw draw zile na zile akina Tabo TRA pale. Wakaenda international break ile unakumbuka, ndo akamuitisha kikao na nini. Sasa Yanga inawezekana kwenye mambo nani akili yao waliona tukimfukuza saizi tuonekana tumewasikiliza wachambuzi. Ngoja tulizime ili tujifanye nani, tumlete msaidizi afanye naye kazi. Hakuna.
Yaani kocha mkuu kama ana shida, ana shida tu, msaidizi hawezi kufanya kitu, kubadilisha kitu, kwa sababu msaidizi kazi yake Lama yule ni kumshauri
Sio kutoa maamuzi
kabisa. Yaani yeye bwana kocha tufanye hivi, tufanye hivi, au sababu si tumuingize huyu, tumtoe huyu. Kwa hiyo kocha mkuu yeye akubali unachomshauri. Kwa hiyo kama hajakubali ndio utaisha kununa tu hapo. Bwana mimi naona hivi, yani sikilizi na nini, ndo majungu yataanza kwenye timu, mpishano utaanza, kutoelewana kwenye timu ndo kunavyoingia. Kwa hiyo Yanga walianza kucheza blanda tangu mwanzoni, walivyomuacha wakamletea Mwalini. Walikuwa yani huwezi kupata kitu. Yaani kama ulikuwa mtaki wangemtoa kipindi kile kile wamlete Mwalini pale pale.
Young Africans wamefukuza makocha, nadhani wamefika watano hivi sasa mfululizo. Anatoka Gamondi anaingia Ramovic, anatoka Ramovic anakuja anaingia Melody, Melody anaingia Folz, Folz huyu hapa na mwenyewe amemuondoa vile vile.
Nirudi
Hii inatoa taswira gani kwa upande wa uongozi wa Young Africans?
Wajitathmini. Kidonge iko kinatoa dawa.
Viongozi wa Yanga,
Wajitathmini wao viongozi wa Young Africa ndio matatizo la haya yote yanayoendelea Yanga sasa hivi.
Viongozi wa Young Africans ndio
Wao ndio tatizo wa haya yote yanayoendelea sasa hivi. Mshabiki wa Yanga yeza uchukie, unune, ukweli ndo huo na uwaeleza hapa. Viongozi wa Young Africa ndio wanatakiwa walaumiwe kwenye haya yote. Yaani wajitathmini na walaumiwe. Tutakoendea washabiki watagundua hiki kitu, watawageukia wao. Usajili mbovu zilizofanywa msimu dirisha dogo na kubwa lake za wachezaji, wao ndo wahusika.
Sahihi.
Sajili mbovu za makocha tangu Gamondi aondoke msimu huu makocha wawili washanyolewa, huyu sasa hivi aliachiwa watatu ndani ya msimu mmoja. Makocha hawa walioondoka waliowaleta ni wao. Maanake ukianza ile kulikuwa kuna ile shanza hapa propaganda za sijui makocha ndio wasajili wachezaji. Haya wakija ukiambiwa na hawa makocha wabovu nani anawasajili? Wale mnaleta kabisa barua makocha basi au makocha basi tuseme basi makocha wanasajiliwa na wachezaji. Wana hapo wasingizie sasa.
Walisema makocha ndio wasajili wachezaji.
Sasa na makocha wabovu wanawasajili wachezaji, sasa wanasajili makocha. Si hutaki kuambiwa ukweli, si ndio?
Ndio.
Wasijifiche kwenye ubaya, ni kitu kwa kibaya sasa wakae kama wanavyosifiwa kwenye mazuri.
Ndio.
Sijui unaelewana?
Nakuelewa.
Kwa hiyo msimu huu wamepuyanga kwa wachezaji, wamepuyanga kwa makocha.
Young Africans hao.
Young Africans uongozi.
Kwa maana uongozi, si ndio?
Umeelewa vizuri? Wao ndio timu mpaka hapa ilipo wao. Yaani dawa ni ndogo tu hapa Lama, msimu ujao wajitathmini.
Waangalie namna ya kusahihisha kwenye upande wa wachezaji.
Kwa sababu watu kila siku sasa unajua wachezaji wataondoka, watakuja, wataondoka, watakuja. Makocha wataondoka, mwisho wa siku watu watakaa, watapo watatasa. Kwani hata Simba si ilianza michezo hiyo hiyo, mara katoka sijui Van Block, sijui yule Mspain, sijui kaondoka mwalimu gani, sijui Chatele akaja yule wa MC Alger, unakumbuka? Sijui kaja wa mchezaji huyu Benchika, sijui kaja wote wanachemka. Kaja sijui nani, kila mchezaji anafeli. Washabiki wakatulia wakaangalia, hapa shida nyinyi akina Mangungu hapa viongozi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi Simba zako ikitokea tu tatizo wanadili na viongozi wao tu nyinyi. Ndio maana sasa hivi kidogo akili inaanza kuwakaa sawa, inaanza kuleta wachezaji wa maana, wamemleta kocha mzuri. Leta vifaa vile, wameleta kocha mzuri bila washabiki kuwajambisha wale viongozi wao. Walikuwa wampati Steve Barker, wapate akina Hanset hapa.
Salum MNOLELA Kidonge, ni kwamba hivi sasa mikoba yote ameachiwa Abdulhamid Moalin pamoja na Patrick Mabedi.
Hamna kitu.
Safari yao ni kubwa sana.
Hamna kitu. Hamna kitu hapo wamefanya.
Kwamba Abdulhamid Moalin
Hamna kitu. Wale wale.
kwamba hatoshi au?
Wale wale. Shebi na Shabani. Dula na Abdalla.
Sasa anaona kabisa lakini anakwenda kuwapa ubingwa.
Lama na Ramazani hiyo. Salu na Salumu.
Salu na Salum, Idi na Idrisa.
Yani ndo kilichofanyika pale. Yani yule ni kocha amalizie tu msimu. Sababu msimu huu unajua Yanga hata ningegewa mimi namalizia pale saizi.
Msimu kwamba Yanga ukiishi
Hasa mpira wa bongo unajua ukiwa tu vizuri nje ya uwanja umechukua kombe. Kwa sababu hata wana mtimu wenyewe si wanajua wanashindaje hizo mechi zao.
Kwani bila hivyo wangemtimua?
Kocha si yupo?
Ndio maana nakwambia, ndio maana wewe wenyewe mpaka wanamtimua. Anashinda ule, kwani wamtimue? Sasa maana wanajua. Yaani sisi ligi yetu ukiwa strong nje ya uwanja, ukiwa strong kwenye kamati, we bingwa Mapema.
mapema.
Ila kocha tu ukiwa naye mzuri, yeye anarahisisha tu baadhi ya vitu. Sasa kwa nini nimekuambia Mwali ni atoshi? Mwali ni kwenye, kama mnataka tu ligi mshinde, kwa sababu huko ndo inajulikana watu wa ligi, umeelewa? Ligi anaweza kuwapa. CRDB sio anaweza akawapa. Muungano Cup anaweza akawapa. Lakini kimataifa yule hawafikishi popote. Kimataifa ili uweze kufika mbali klabu bingwa, maana Yanga wataenda kushiriki klabu bingwa tena kwa alama walizokuwa nazo mpaka sasa hivi, wana hiyo nafasi kubwa. Klabu bingwa unatakiwa uwe na quality player, uwe na kocha mzuri. Yaani kocha mwenye maarifa makubwa ambaye ataweza kuwafundisha wale, kuwapa mbinu wale quality players, wachezaji wazuri, na kuna nyakati inabidi mwalimu maarifa yako ili ushinde mechi. Sababu utaenda kukutana na makocha huko kwenye mechi moja unaweza kubadilisha aina za uchezaji hata 4 5, yani kila mechi inavyoenda wanabadilisha tu mifumo. Substitution. Kuna wakati sub nikimtoa yule nikimpandisha pale hapa, yani mwalimu ana ustadi mpira namna hii kama yuko darasani, watu walivyokuwa na maarifa kichwani huko. Unaelewa vizuri? Sasa wewe uwe na kocha wako, unajua tu nikimkimbiza Lama hapa maraundi 10 12 kwenye mechi kesho naenda kucheza na kocha wa Mamelodi huko, nimwambie tu mwanangu kaza tutashinda hii, ushindi. Kule utawafunga KMC, utawafunga Mashujaa, makocha wa namna hiyo. Kule inatakiwa kocha kichwa kiko bie. Umeelewa vizuri? Angalia makocha ambao wamefanya vizuri na hizi timu. Wote unaona hawa maarifa yako safi. Nabi Gamondi kwa mara ya kwanza anaipeleka robo finali Yanga. Mwangalie Fadlu Davids cheza finali, aona hii kweli hili kocha. Sasa hawa wa kuchukua chukua tu twenzetu bwana, hawa ufike popote. Mimi nakwambia Yanga msimu ujao mama yangu akipinduka naye yule. Yaani ndo huyu head coach. Mama nitaambia kabisa kama nitaangalia hata hiyo group stage kama watafanikiwa kwenda. Likoje nitaambia tu achomoke hapa.
Lakini kama pia hii inakuja kuleta kumbe.